Darwin Núñez ni miongoni mwa striker ambaye aliweza kusajiliwa katika klabu ya Liverpool ili kuweza kuziba pengo la Sadio Mane, lakini hajaweza kuonyesha kiwango bora kama alichokuwa nacho katika klabu ya Benfica. Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya Darwin Núñez, maisha ya shida kweli kweli, maisha ya ziki. Mama yake aliweza kuokota makopo sehemu mbalimbali pale nchini Uruguay ili familia yake iweze kupata kula. Baba yake alikuwa ni kibarua wa ujenzi, na tena Darwin Núñez alikuwa akiweza kuondoka nyumbani saa 1 asubuhi akielekea shule, lakini alikuwa akiweza kurudi saa 3 za usiku, hajapewa hela ya kula shule wala hajawekewa chakula chochote kwenye mkoba wake. Kwa hivyo alikuwa akishinda njaa, na kuna kipindi alikuwa akilala njaa. Hii leo Best TV tunachimba historia yake kwa kina. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ukiwa bado haujasubscribe. Darwin Núñez, jina lake kamili anaitwa Darwin Gabriel Núñez Ribeiro. Alizaliwa mnamo tarehe 24 Juni mwaka wa 1999, bado kijana mdogo kabisa. Mama yake anafahamika kwa jina la Silvia Ribeiro na baba yake mzazi anafahamika kwa jina la Bibiano Núñez. Núñez alizaliwa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Artigas pale nchini Uruguay. Katika familia yao, Darwin Núñez waliweza kuzaliwa watoto wawili, wote wa kiume, Junior Núñez pamoja na yeye Darwin Núñez, ambapo watoto hao waliweza kupendana kweli kweli, japo hali ya maisha nyumbani kwao ilikuwa ni duni kweli kweli, kwa sababu mama yake mzazi kazi yake ilikuwa ni kuweza kuokota makopo katika mitaa mbalimbali ya Artigas pale nchini Uruguay, kisha anaweza kuyapeleka kiwandani ili aweze kujipatia pesa. Baba yake alikuwa akifanya kazi sehemu mbalimbali, hasa ya vibarua vya ujenzi. Kuna kipindi anapata na kuna kipindi anakosa, lakini kwa upande wa mama yake na Darwin alikuwa kuna siku akipata kikubwa, lakini pia kuna siku alikuwa anapata kidogo. Maisha yalikuwa yanazidi kusonga. Kuna kipindi familia yao ilikuwa ikiweza kupitia maisha magumu kweli kweli, kwa sababu kulala njaa ilikuwa ni jambo la kawaida. Na nukuu alichowahi kukisema Darwin Núñez katika mahojiano, "Nililala mara nyingi tumbo tupu, lakini aliyelala zaidi tumbo tupu ni mama yangu. Akipata chakula tulikuwa tunakula sisi, yeye analala tumbo tupu. Sitasahau maisha niliyotoka." Mwisho wa kunukuu. Hicho ndicho ambacho aliwahi kukisema Darwin Núñez. Darwin Núñez alikuwa akienda shule saa 1 asubuhi na kurudi saa 3 za usiku, na tena alikuwa akienda shule bila kupewa hela ya kula shule wala kuwekewa chakula chochote katika mkoba wake. Kwa hivyo alikuwa akishinda njaa siku nzima, lakini kuna kipindi alikuwa akila na wenzake ama akilosa au akidoea, lakini maisha yale yaliweza kumshinda Darwin Núñez kwa sababu atakuwa anaomba kila siku kwa wenzake, hivyo akaamua kuachana na shule. Baada ya Darwin kuweza kuachana na shule, akarudi mtaani kuweza kusakata kandanda, na hapo alimkuta kaka yake Junior Núñez alikuwa akiweza kucheza kandanda, akaanza kumfundisha mdogo wake kuweza kucheza kandanda. Darwin mpira wa mtaani uliweza kumkubali kweli kweli, kwa sababu alikuwa na kiwango bora, hasa alipokuwa akicheza katika mechi mbalimbali za mtaani, mpaka pale akademi ya klabu la Luz ilipoweza kumuona na kumsajili Darwin Núñez. Na alipoweza kutoka katika akademi hiyo, alienda katika klabu ambayo inafahamika kwa jina la San Miguel, na baadaye akauzwa katika klabu ya Peñarol, ambapo katika klabu hiyo aliweza kuonyesha kiwango kikubwa kweli kweli, na wakaamua kuweza kumpandisha katika timu ya wakubwa mnamo mwaka 2012, na akacheza hapo mpaka mwaka 2019 akiwa ameweza kucheza michezo 14 na kufunga mabao 4. Idadi hiyo ilikuwa ni ndogo kweli kweli. Hivyo mnamo mwaka 2019 wakaamua kumuuza katika klabu ya Almeria, ambapo aliweza kucheza mnamo mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 akawa amecheza michezo 30 na kufunga mabao 16. Wakati huo akipata fedha kiasi akiwa anapeleka nyumbani kwao maisha yaweze kuendelea. Lakini klabu ya Benfica ilipofika mwaka 2020 iliweza kumpenda Darwin Núñez na kuweza kumsajili mpaka mwaka 2022 alitumikia katika klabu ya Benfica. Alicheza michezo 57 na kupachika mabao 32, kitu ambacho Kiliweza kuivutia klabu kutoka pale nchini England, Liverpool, na kuamua kumsign Darwin Núñez katika timu hiyo mnamo mwaka 2022, lakini bado hajawa na kiwango bora ambacho mashabiki wengi wanakitaka. Lakini at least katika familia yao maisha ni mazuri kweli kweli, kwa sababu tayari kijana wao ameshaweza kufanikiwa katika maisha. Kwa upande wa timu ya taifa ya Uruguay, alianza kucheza chini ya umri wa miaka 20, chini ya umri wa miaka 22, na mwaka 2019 aliweza kupandishwa kucheza katika timu ya wakubwa. Hapo akaja akacheza kombe la dunia mwaka 2022 ambapo timu ya taifa ya Uruguay iliweza kutolewa katika hatua ya makundi. Hii ni Best TV, jina langu naitwa Mbwile Musa.